Mr. Mkwavi yule yule, mzee wa Makavu Live, au sio? Mimi niko kwa ajili ya kuelimisha wewe ambaye unapotea, unaenda hivi, yaani unaenda kinyume na maadili, au sio? Nataka nikupe hii leo. Leo mimi niko sambamba na watani zangu wa Wachaga, au sio? Wachaga mnazingua sana. Leo niko sambamba na nyie, alafu nawachana live makavu bila chenga. Endapo mtakasirika mtajua wenyewe, au sio bwana? Mimi ndo Mr. Mkwavi. Sawa sawa. Mimi ninachotaka kuzungumzia leo ni hivi. Wachaga mna tabia moja, tetesi ninazopata kwamba katika nyumba 10 za Wachaga, ukienda kule Uchagani ukihesabu nyumba 10, utakuta nyumba 7 zina wajane. Kwa sababu gani? Hilo ni tatizo kwa Wachaga. Bila kujirekebisha hamtofika mbali. Umeona bwana? Wachaga mnatakiwa wanawake, hasa wanawake ndio mnakuwa nasikia kuna tetesi kwamba nyie mnawaua waume zenu. Kwa sababu gani bwana? Mwanaume mnahangaika naye, mnatafuta mali, alafu baadaye unamuua ili ubaki na mali. Inakuwa sio freshi. Na kama hiyo tabia kweli ipo, muiache hiyo tabia, sio nzuri. Mnakuwa mnaua waume zenu. Kwa sababu gani? Na hiyo kwa sababu niliposikia tetesi zenu kwamba nyinyi wanawake wa Kichaga nyumbani kwenu hamna urithi, hamrithishi chochote. Ukikaa na mwanaume tayari, yani ukijenga kanyumba, viduka nini, viaisi, vivi malimali kidogo unamnyosha ili ubaki na zile mali. Inakuwa sio mtindo mzuri. Umeona bwana, mjirekebishe na mbadilike Wachaga ndugu zangu. Ha? Yaani wewe unamuua mwanaume wako kwa sababu ya mali? Aisenye mna roho mbaya sana, lakini kwa naamini kabisa mtajifunza. Mimi nawachana live makavu kwa sababu watu wengi wanalalamika na hizo tetesi zipo kwamba wanaume ukimuoa Mchaga udumu ukiwa na mali. Ukitaka udumu ukiwa na Mchaga uwe maskini mzee, ndio utadumu. Lakini ukiwa na mali, ukiwa na hela, udumu na Mchaga. Mtoto wa Kichaga wa kike anakuondoa, anakunyosha. Watani zangu mimi sinajua nyie. Kama hilo swala lipo kweli, mbadilike watani zangu. Takuja kuonana wabaya. Ndio maana nyie huwa mara nyingi unakuta mnakimbilia upareni kuja kutafuta wanaume. Unaona? Lakini upareni hatuwataki, tushashtukia mnaenda Kenya sasa, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, badilike watani zangu nyie Wachaga. Tuko pamoja na nawakandi ya kishenzi, nawapa malive makavu na wachana chana. Kama mna mind mind. Kwa hiyo mimi nawapa makavu live Wachaga watani zangu. Mkinuna mnune, mkipasuka mpasuke. Ya, mimi ndio mtani wako. Mimi ndio mpare wa pale Ugweno Mwanga. Ukija pale utanikuta na kuchana live Mchaga. Acha mambo hayo kuua waume zenu. Na nyie wazee wa Kichaga, mwape watoto wenu wa kike urithi, msiwatenge. Mnasababisha mpaka wanafanya maafa kama hayo. Ndio hivyo, mjirekebishe. Makavu live, Mkwavi aka Msuya, mtoto wa Kipare.